Haya, asante, asante, asanteni sana, tukae, tukae. Asanteni sana, tukae. So Mheshimiwa, I mean guest of honor, kwa kweli Taita Taveta sisi tuko na matatizo, na sasa hivi ni wakati wa viwanda. Vile unaona tunafungua hii ndio ya kwanza kabisa, hata mwezi hii ya Agosti pia tunafungua nyingine Taveta. Kama hamna taarifa, sisi ndio tuna shamba kubwa la mchele Kenya nzima, lakini kwa sababu ya dhuluma watu wengi bado hawajajua kwamba ndio tuko na shamba kubwa. Tayari tushatengeneza mtambo wa kumili mchele na pia utaandika vijana wengi sana. Septemba tunaanza tena kiwanda kingine cha kutengeneza ndizi, mihogo, nduma na vile vile sweet potatoes kule Taveta. Tena tunakimbilia kule Wundanyi tujaribu tuweke makadamia, angalau vijana wetu wakosi manake wanaumia, manake ni watu sasa hivi wanabugia ugali mkubwa mkubwa na nguvu ni nyingi. Usipotafuta kazi, na mwelezeni watakula migokaa na watafanya mambo ambayo haeleweki. So we want to engage our young men through such industries. So wananchi, hizi kazi sisi tuta make sure kwamba na viongozi wote hawa kwamba zinakuwa directly ziwe open. Hata dada yule wa NEMA umesema wakati amekuja akachukuliwa hapa anapelekwa Ruiru, make sure kama unawachukua, chukua wale wenye mshahara nononono, wale wenye mshahara mikubwa mikubwa, angalau wasipate matatizo ya kurenti kule Ruiru. Lakini zile za kawaida tuangalie ni ndugu zetu hapa, manake kwa kweli kazi ni challenge kubwa sana hapa Taita na Taveta, na kuna wengi. Hata nashukuru kuna rafiki yangu mmoja hapa anaitwa Lang'ati. Huyu Lang'ati pia wako na wafadhili wengi sana wa kujenga mahoteli, wa kilimo. Kama tulikuwa ananielezea, kuna mwingine tayari ako naye wa inaitwaje, aloe vera, hiyo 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 hiyo. Sasa yani saki papa aloe vera, yes, ambaye pia inaja employ watu wengi sana. Kwa tunaongea leo asubuhi na akanielezea wako wengi sana, na hata kabla ya kuongea na David, wacheni mwelezeni story moja ambapo hawa wafadhili alikuwa ni yule king wa Nigeria, alikuja mpaka hapa hapa Kenya, na yule Lang'ati ndio aliniambia hawa wanatafuta wafadhili, na alikuja akaongea na governors wengi sita, lakini akasema hawezi rejea Nigeria kama hajaongea na gavana mmoja. Na huyo gavana mmoja niliambiwa Jumamosi, ikabidi nitoke hapa Jumamosi mida saa 11, saa 12, hata nikaenda kwa hoteli moja Nairobi ambayo nilikuwa sifahamu, inaitwa Hemingways. Na mnafahamu wa Nigeria vile walivyo. Nilipoingia, kumbe kabila yao ndio kubwa zaidi kule Nigeria. Wao ndio wanapigaga kura, kama ni president lazima ndio wanafanya maamuzi. Nilipoingia namuona anakuja na watu wengi wakisema ile Igwe Igwe, kuongea pale, ananiambia we Mwadime, huko suppose kuomba pesa kwa Ruto huko juu Nairobi. Ndio aliniambia hivyo hivyo, aliniambia hapa Taita na Taveta iko mambo mengi, ni sisi tu tushikane na wao, lakini si unajua ukisikia watu kama wale sengine tunakuwa na dukuduku, na tukaongea mambo mengi sana, na kwa kweli akatuma professionals hapa na bado anaendelea kuja, lakini Bwana Guru kwa sababu ndo ameanza kuja, so tunaomba tushikane mkono, Wataita wamekupenda, na hichi kiwanda kiwe wazi, kwa makazi yawe wazi, hata watu wa mchanga ni hapa hapa, ambia jamaa zetu hapa hapa washikane groups. Tayari kuna masibio mengi sana hapa, washikane waanze kula mchanga hii Jumatatu. Wale wa clearance wawe ni watu wetu hapa hapa, wapate makazi, ile ya kutengeneza ile wall iwe ni contractor hapa hapa, hata ile ya kujenga damu mimi mwenyewe naweza kupatia contractor. Unaona nimekonda, naweza kupatia contractor wapo hapa hapa hii Taita na Taveta ambao anaweza fanya kazi kubwa kubwa, na vijana wetu wote hapa wapate kazi, kina mama watupikie chakula pale na mambo mengine. Lakini namwombeni wakati wageni wanakuja, tafadhalini. Mmesikia mtu anema alisema hapa, msione ni ardhi peke yake itaumia.
Maanake ametaja masuala ya ukimwi na ametaja mambo mengi. Nakumbuka 2014 mimi nilianza CBO, ambapo hiyo mmesikia sahihi, mimi naitwa Dr. His Excellency Andrew Mwadime. Nafikiri mshasikia hiyo. Ni kwa sababu 2014 nilianza CBO kule sehemu za Chawia kule upande ile, na kwa muda mfupi tukaona vijana zaidi ya 5,000 na wamama zaidi ya 2,000. Lakini vijana walipopata pesa kubwa kubwa walianza kujiita ni mahandsome. Mimi mwenyewe wakanitupa. So naombeni mchezo kama hiyo isitokezee, watu wakuwe kitu kimoja na muendelee na maisha yenu, kuwekeza saving, saving, saving ndio tunahitaji. Na vijana wetu muoe wasichana, mwache kulala chini ya kitanda, muwafanye mambo ya kutusaidia sisi. So kwa hayo, asanteni sana Bwana PS Mwangi. Bwana PS Mwangi, tunakushukuru. Tunakushukuru manake na viongozi wote wa parliament na wote kwa kutuondolea lile jiwe lilikuwa linaitwa strategic mineral. Ile Tsavorite kwa kweli ndio kama kahawa ya hawa watu hapa. Tsavorite nakwambia ndio watu wote wanaendaga kuchimba. Hata mimi mwenyewe hapa kabla sijakuwa mbunge nilikuwa ni zurura, sisi ndio tunaenda kuchimba hii madini kila mahali. Tumeshukuru sana, na pia tunaomba yale madini mnaona wananchi wanatumia sana, msiweke strategic, manake wale wanachimba ni watu wa chini sana, ni watu ambao wanataka kusaidiwa. Sasa ukimwambia strategic, haswa walikuwa wengi hawaelewi, lakini nilipoona juzi mmeiondoa, kwa ule kweli nilifurahikia sana. Natambua guest wetu wa leo, Deputy Governor, seneta wetu, wabunge wetu, National Assembly, wabunge wetu wa jimbo, County Assembly, viongozi wote meza kuu na wananchi wote ambao mpo hapa. Mungu ni mwema kila wakati. Amen. Siku ya leo kwa kweli ni siku ambayo tumeitarajia kwa muda mfupi. Ningependa kumtambua yule kiongozi na kamati yake ya Mbulia Ranch, alikuwa anaitwa Mzee Mwaizinga. Vile vile kuna kijana mdogo anaitwa Mustafa. Ningependa kuwatambua na ningependelea pia kuwatambua ndugu Bilei na ile timu yao na viongozi wote County Assembly, nimewatambua sana, na viongozi wote wa bunge wetu, kwa sababu hii ilikuwa ni kazi ya sote. Wanambulia Ranch wakiongozwa na Chairman Mwaizinga ndio ali request wakasema, tunaomba kama tutapata kiwanda hapa. Hata kuna wakati walikuwa mioyo zao endre karakundakufa, kwa sababu walikuwa wanaona hakuna kitu kitafanyika. Hata kuna wakati ndio ahidi nitawapa mbuzi, lakini hiyo mbuzi tutakula tu. Lakini wakati tulikuwa tunazunguka hapa na pale, hata wengine wakinigonga wakisema, oh, Mwadime kila wakati anazunguka. Tulikuwa tunajaribu kutafuta ni watu gani tutaweza, manake changamoto kubwa katika hili jimbo letu tunafahamu ni makazi kwa vijana wetu, vile vile kwa masuala ya maji kama watu wengi hapa wametaja. Hata ukimuuliza David Kiguru, tumesumbuana kwa muda mrefu. Hata nakumbuka siku moja nampigia simu, sijui alikuwa anaenda nchi gani, nikamuuliza, lakini unafahamu wewe ulizaliwa na Mungu kuja tusaidia hapa Taita na Taveta. Hichi kiwanda kilikuwa kiwe hapa, alikuwa anakipeleka sijui ni West Pokot, lakini Mwenyezi Mungu tukaongea na yeye, na ni mambo mengi sana tuliongea, hata si ya NO peke yake, kuna mambo mengi. Na mimi vile ninavyojua Wataita kwa ule ukweli ni wagumu sana na mashamba, lakini nilishangaa sana Mbulia, hata mimi si ati ndio nimeorganize, maana ndio elezea tushapata huyu bwana Guru David, lakini mfahamu anatakana mali kwengi, manake kule Mwatate tulikuwa tunamhitaji, Sehemu za hapa Kishamba niyo Teribia hapa Sagala walikuwa wanamhitaji. Sehemu za Kasigau vile vile walikuwa wanamhitaji. Okay. Naambiwa protocol ilikuwa ni PS aongee alafu mimi ndio nimalizie, lakini pia vile vile sioni kuna tabu yote, maanake sote tu haja yetu ni mtambo ufanyike, si ndio? Haja yetu ni mtambo tu ufanyike, maanake yote tunazoongea 9 lakini 10 ni kiwanda kifanyike na wananchi wasaidike. Vile vile namshukuru sana mbunge wetu wa Wundanyi, ameongea mambo ya busara sana hapa, mengi sana ya busara. Na hayo mambo Mheshimiwa Mwashako, hata ni juzi tulikuwa tunaongea, tutaitisha mkutano mkubwa wa kamati zote mbili na wale members wote, lakini na viongozi wote tukue pamoja. Sijui tutaita watu wa IEBC na lazima security ikue, wote waingie, tutafute pesa, tutaki watafute tikiti zao kutoka mahali wanatoka, tuzitafute sisi, tuwape wao waje. Wakikosa kuja tutasema tulimpa na akashindwa. So wale members wote waje na viongozi wote waje, wafanye open elections. Wakishafanya open elections, na tuwaelezea kwamba yule ambaye atachaguliwa pale ndio tutakaye mtambua. Na hilo Mheshimiwa Mwashako nakuhakikishia tutalifanya haraka iwezekanavyo. Kwa sasa hivi tunatafuta hiyo hela ambapo tunaweza kuwa facilitate wote, hata wakitaka wale pilau kule tutaipika tu, lakini wachaguane kwa amani na tushike huu mradi sote. Huu mradi ni wa kila mtu. Ngimwelezeni chuma iko Taita Taveta kila mahali. Nikisema hivyo, hata tuliongea na Guru, kama uko na shamba yako, make tulisema msiuze mashamba. Taita Taveta iko na madini kila pembe. Mi eneo hii yote, hata kwa pako huku, mimi nimefanya uzurura sana huko ndani na najua. So yule mwenye shamba hata ekari moja, unafahamu chuma tani moja ni wheelbarrow 3-4 tu imetosha chuma. Na Guru huyu hapa amesema hata kama unachimba chuma yako huko Oza, unachimba chuma yako kule Sinai Mwatate, unachimba chuma yako kule Godoma kule Semzabura, unachimba chuma yako Semza Sagala kule chini Naonyi ama kule Kasigau, yeye atatoa magari na ataokota ile chuma yako kwa shamba yako mali upo. So huu ni mradi wa kila mtu, ni sheria tu tuzitunge. Wajua ile kupeleka hizi industrial mining kule nje ya Taita na Taveta ama Kenya kwa ujumla, we are exporting our jobs. So sisi hapa Tana County Assembly tutajaribu kutunga sheria yetu hapa, PS Mwangi na nyinyi mtujaribu kutusaidia upande ile, so that any industrial mining, mtu yoyote ambaye anataka kutuma industrial mining kule nje lazima ahusishe county, lakini itakuwa kama ni iron ore vile tumeanzisha hichi kiwanda, maana tunataka vijana wetu, na vile kama tuliongea na Guru alisema itaandika watu polepole watafikia 6,000 mpaka 12,000. Maanake kuna miradi nyingi sana ataleta hapa, hatutaki hiyo material ipotee kwa haraka. So tutashikana sote County Assembly, sisi kama executive na wabunge wetu wote, wakiwa senator, wakiwa women rep, wakiwa wabunge wote wa Wundanyi, Taveta, Mwatate, Voi, tushikane tutengeneze sheria ambapo tutamprotect huyu investor. Wakati material inaletwa hapa, mtu ambaye atakayefaulu yule wa kuchimba, yule ambaye analeta na gari, na yule vile vile ambaye ataandikwa kazi hapa. Tunataka kila mtu, maanake hichi ndio kiwanda cha kwanza. Na Bwana David, shukuru sana, maanake you are the first person kupatiwa shamba na Wataita. Kawaida Wataita hawatoagi mashamba yao, lakini kupatiwa ekari 5, ekari 500, lakini nasikia iko na clauses. Maanake juzi juzi tulipatwa na mkasa kule Msambweni Voi, tulipeana mmoja tutengeze kiwanda, amekuja end up akituvunjia majumba yetu kule. Lakini hii ni viwanda, ni viwanda, tunataka tu viwanda peke yake. Vile kwa nasema kama ni cha chuma, hata ikiwezekana utuletee cement, utuletee ile klinka na vingine vingine. Na vile kwa nanielezea ile mega dam, tengenezee dam kubwa kabisa hapa, watu wa Ngolia wote wafanye irrigation, tutakuwa tushashinda maisha upande hii.
Watu vile kwa nasema ni kweli Mzizima imepita hapa, lakini wenyewe hapa wanafunguliwa maji only twice in a month. Kumaanisha tuko na matatizo mengi.